Mungu anatupenda kuliko unavyofikiri. Na kila mtu kama ameelewa somo hili, wakati utakapokuwa naomba, utaona kitu cha ajabu kinatoka katika roho juu yako. Kuna vitu vigumu umepitia, utaona vitaondoka kirahisi, utashangaa. Ili baadaye usije ukasema ni nguvu zako, ujue Bwana amesema na roho yangu juu ya kitu fulani. Karabashika riko barabashaka ndarabalitasika. Nimekuambia asilimia kubwa ya watu ambao wanalogwa, asilimia kubwa wachawi wanapata nguvu. Hata ukienda Marekani, wachawi wa Kimarekani, wa Urusi, wa wapi, wa Afrika, wanapatanga nguvu juu ya mtu kutokana na mizimu alionayo. Wanapitia mlango huo. Vinginevyo mchawi hawana nguvu kwako. Ndio maana Yesu alisema maneno haya wakati anapelekwa msalabani. Asema, tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Angekuwa na uhalali hata wa jina, angekamatwa. Kuna watu wachache Mungu anazungumza na mimi. Julius Mota yuko wapi? Nitakapokuwa naongea na huyu, na watu wengi watakuwa wanafunguliwa kama huyu. Wakati nilikuwa namuomba Mungu anaanza kunifundisha hili somo, akaniambia na Julius Mota, mizimu inalia, inadai. Mizimu ndio inayoshughulika na hayo ambayo naona yanatokea leo. Bwana anaambia sio yeye wala sio hao wanadamu, ni mizimu. Mizimu ilitaka kukuachisha kazi muda mrefu kwa sababu iliapa ukoo wenu, familia yenu iliapa, inasema hakuna mtu atakayefanikiwa kwenye ukoo huu, kwenye familia hii. Kwa hiyo hata sasa umeishi na kufanya kazi kwa sababu ya heshima ya madhabahu, lakini uliona mitikisiko yake. Umeelewa kitu nasema? Umeelewa kitu nimesema?
Ndio bwana.
Sikiliza. Mizimu ilishaapa kwenye ukoo wenu kwamba msifanikiwe kitu chochote. Hata kusoma na nini ni neema ya Mungu. La pili, kila wakati na kuvuruga ufahamu wako. Wakati mwingine maagizo yanayotolewa na Mungu kwenye madhabahu ama binafsi yako, mizimu kazi yake inakupinga. Kwa namna gani? Inakuletea mawazo mengi. Kwa kuwa wewe ni mtu mkimya, sio wa kuongea, lakini kuna kitu unashindana nacho kwenye mawazo.
Ni kweli. Ni kweli.
Inashindana nayo na mawazo. Lakini kwa sababu si msemaji, lakini unashindana na kitu hata kama hujakipokea, hujataka kukifanya. Maagizo mengi pia umepewa kwa ajili ya familia. Mizimu ndio inakushambulia ufahamu. Hata unashindwa namna ya kuisimamia familia yako, ni mizimu. Mke wako mpaka ameingiwa na uchungu, anaumia, lakini naye haelewi wewe unavyoumizwa. Ni mizimu. Wangesha kuachisha kazi nyingi, siku nyingi kama nilivyosema. Lingine moja, nimesema mchawi wanapataga nguvu au maagenti kupitia muunganiko wa mizimu. Wakikupata mizimu yenu kama inaanza kupambana na wewe, na wao wanapata nafasi. Kuna mwanamke kazini kwako ambaye ni agent, alienda kwa mganga, anatumia sana chuma ulete. Ameenda kwa mganga akapeleka jina lako. Alipolipeleka kwa jina lako, akaenda akakufunga. Alipokufunga akakuondolea kibali. Kwa hiyo pesa zozote unazozipata zinachukuliwa na majini. Na ili ujue zinachukuliwa na majini, na wewe hata ujue unatumiaga nini. Hata familia yako hawaoni pesa, hata we mwenyewe ambaye ndio muhusika, ungejipenda, ungevaa kila kitu, ungefanya, lakini hakuna.
Ni kweli. Ni kweli.
Nataka nikuulize mbele ya umati wa watu, tuliongea nawe kabla?
Hapana.
Hizo fedha ukipokea huwa unazipeleka wapi?
Sijui, najikuta sina.
Mshangilie Yesu kama unanielewa. Hata ye hajui. Hajui. Lakini ni mtumishi mkubwa, mtu wa serikali. Anapokea fedha Lakini hajui zinaenda wapi. Sio umemsikia? Familia yake naye kule inashindwa kumuelewa. Baba yukoje? Hata yeye anashindwa anafanyeje? Hata haelewi. Nimepokea ndio lakini haelewi, hazionekani. Sikiliza, yuko mwanamke mmoja huyo. Yeye ameenda kujiunganisha, akakupeleka jina lako kwa mganga. Yeye anatumia chuma ulete. Chuma ulete ni majini maalum, kazi yake kuiba. Ndio yaliyochukua fedha zako. Na ndio yamekuharibia ile anga. Ulipoharibiwa anga ukatafsiriwa vibaya na wakuu wako. Kwa hiyo ndio hicho ambacho wanataka kukifanya, angalau usiwe na kazi. Lakini Mungu anaingilia kati kutoka sasa. Marabasakarabashi. Rakamarobo dasakarabasi. Naroboloria basanda rabasika. Na yule mwanamke hataishi. Hataishi. Angalia mizimu. Na anavyofunguliwa unaweza wasema Sumbe amemwekea mikono. Unajua Mungu anapofunua kitu inapokuwa ndio mwisho. Huyu baba ameteseka, yuko wapi mke wake? Huyu baba ameteseka. Bwana wakati ananifundisha ananiambia na Julius Mota. Alafu ananitajia mtu ambaye anamfahamu, alafu ananieleza. Sikiliza hata kule. Anavyofunguliwa huyu ndio moto lao unapita. Ndipo utajua Mungu si wa mazoea. Uwezo wake unapita akili za mwanadamu. Kila mizimu, kila chuma ulete, kila mapigo anavyofunguliwa na wewe unafunguka. Yule mwanamke amekuwa akitumia chuma ulete, lakini alipata ridhaa kutoka kwenye mizimu, maana alijua ile mizimu alipojiunganisha nao, akajua hao watu hawatakiwi kufanikiwa. Kwa hiyo nani ataiwahi nyota yake? Akaja yule mwanamke. Mama sogea hapa. Umekuwa hata kama usemi, unajua hata kama usemi, lakini mara nyingi umeumia moyo wako kwa sababu ya baba.
Ndio.
Unaona baba hatunzi familia, baba haelekezeki, hata akipewa neno baba tu yuko na hivyo, hiyo kitu ikakuumiza moyo wako eh?
Ndio. Ndio.
Lakini umeelewa tatizo sasa eh?
Ndio.
Maana yake nini? Maana yake iko hivi, mtu huyu hata yeye mwenyewe hafaidi.
Ni kweli.
Kwani kuna siku ameleta nguo zake ambazo amezipasi, amevaa suti zake na nini?
Hapana.
Matokeo yake wewe saa nyingine ndio unafanya kama mtu mzima mnaenda eh?
Ndio.
Nataka nikwambie, watu wengi wanamtumikia Mungu, wanampenda Mungu na wakifa wanaenda mbinguni, lakini mizimu nakwambia isihutoki. Ndio maana watu wengi sana wanaenda makanisa ya kiroho, baada ya muda wanakimbia wokovu. Kwa nini? Si kwa sababu wanapenda warudi nyuma, kwa sababu wanaona kule wameombewa, wamewekewa mpaka na mikono, hawasogei. Kumbe nyuma yao kuna mizimu. Nani aliyepewa mamlaka dhidi ya mizimu ambayo ina halali kwenye ukoo? Kama hujapewa hayo mamlaka, ukigusa mizimu inakuua. Watumishi wengi wameuawa na mizimu. Wengine wanapewa chakula kwenye ndoto, wakishakula kwenye ndoto huduma imekufa. Mizimu ni kitu cha hatari, na wao wanafuatiliwa na mizimu ya huyo mtumishi. Ukoo wao wanakuta ina madai, kwa kuwa Mungu hajamfikisha mwisho, hajamtenga rasmi, unakuta na yeye inaungana na mizimu ya kwao huyo mtumishi, na mizimu ambayo inampiga huyo mtu inaungana na wale ya washirika, inaungana. Ghafla anakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, analishwa chakula, baada ya muda anapigwa na magonjwa mabaya, anakufa. Maneno anapotamka yule mwanamke agent anakuwa tabani. Zile roho za chuma ulete, zile roho za majini, yale majini, ewe majini yanagauka, yanaharibika, na anga la mtu huyu liachiliwe, anga la mtu huyu liachiliwe, anga la kazi yake liachiliwe, anga la maisha yake liachiliwe, anga la mafanikio yake liachiliwe kutoka sasa. Na ninavyoachiliwa huyu liachiliwe kwako, ninavyoachiliwa huyu liachiliwe kwako kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Jesus name. Karabasha karabasika. Kuna mtu unamuona ameinua mikono, njoo. Njoo hapa. Njoo. Mwangalie anavyokuja. Njoo. Siku Mungu alipokuwa na Ananikamilisha, akaniambia nimeweka neno langu ndani yako, wala hutakosea, utasema kweli na nguvu yangu itakuwa pamoja na wewe. Unaitwa nani baba?
Paulo.
Unaitwa Paulo.
Paulo Luther Laizer.
Paulo Laizer. Mke wako yuko wapi?
Ndio mama.
Huyu ndio mke wako. Unaitwa nani mama?
Naitwa Neema.
Hawa watu ni watu wa ni sawa baba?
Ndio baba. Nilikuwa meya jiji la Arusha.
Oh. Oh.
Toka 2000 mpaka 2008.
Ulikuwa meya jiji la Arusha?
Ndio.
Umewahi kuniona baba?
Inawezekana mheshimiwa. Unajua
Mimi unanifahamu?
Si mawazo yangu nimepata stroke.
Umepata stroke? Tulia tu babangu. Watu ambao ni viongozi wetu wametumikia nchi hii. Sijawahi kumuona mimi wala simfahamu kabisa. Wakati namfungua huyu namuona na huyu. Ndio maana namuuliza jina lako nani? Mungu ananiambia ni mtu mkubwa. Ngoja baba, asante. Sikiliza baba, umekuwa ukisumbuliwa na hasira na ghadhabu mara nyingi.
Ndio mheshimiwa.
Twende pole pole tu. Umekuwa umesumbuliwa na ghadhabu na wakati mwingine hasira, na wakati mwingine unajiuliza hupendi hayo mambo, lakini unakuta unakutwa na hiyo hali mpaka saa nyingine unaona kama kichwa chako kinataka kuvurugika.
Kweli.
Lakini naona wanawake majirani na watu wengine wanakimbilia, wanasema tunaenda, unaita ulikuwa meya.
Ndio.
Huyu ni meya wetu bwana. Ikipatikana shida wanakuja kwako.
Kweli kabisa.
Chochote wanakuja kukupigia magoti.
Ndio.
Wanakuona kama wewe ni msaada wao, ni Mungu wao.
Ndio.
Lakini baadhi yao wamejenga chuki, wanasema kwa nini yeye? Wakajiunganisha na ulimwengu wa roho, wakaanza kukupiga. Na ikapelekea wakati mwingine imekuwa faraka na mke wako.
Ndio.
Umepewa mke mwema.
Amina.
Mke mzuri. Imekuwa hivyo. Ikapelekea ukawa ile ghadhabu ikasababisha hata wanawake ukawa wapendi kabisa.
Kabisa.
Ukiona mwanamke mbele yako unaona kama sio kitu, elewa sio yeye, ni ile nguvu aliyopigwa. Na matokeo yake sasa hata miguu yako haina nguvu, inaumaga.
Kabisa mheshimiwa mtumishi.
Mungu anakufungua sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Amina. Amina. Nashukuru.
Asante Bwana. Asante Bwana. Nataka niseme Mungu ni mwema.
Amina.
Baba, mama sogea. Sogea kidogo. Kuna watumishi wako tu wasijali. Baba, katika jina la Yesu. Mmemwona wakati anatembea? Mlimuona? Anaweza kutembea au hawezi? Ndio maana akasapotiwa. Ili ujue Mungu akisema, kama anasema anamponya, anamponya. Akimpa maonyo tu akatengeneze, angemwambia hivyo. Lakini anaponywa kwa sababu watu wengi leo wanaponywa. Baba, uko tayari? Baba, katika jina la Yesu, umeniruhusu nishike ufahamu wa mtu huyu. Nami namfungua ufahamu wake. Usichanganywe tena na nguvu za giza. Usichanganywe tena na ghadhabu na hasira. Na iamuru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyeshinda mauti na kuzimu. Ninaamuru na hayo mapigo ya watu wabaya wanaoshindana na wewe, waliokuharibia miguu yako wakasema hautatembea.
Nafuta maneno hayo, natamka sasa utatembea kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Na roho ya kuparalyze, come out. Usirudi milele. Na kinywa chake kiseme waziwazi na awe huru. Amen. Imekuwa. Mpe Yesu makofi. Imekuwa. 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 Sikiliza. Simama alimleta na atembei. Na nilipomuuliza mara kwanza anashindwa kuongea. Sema jina lako baba.
Naitwa Paulo Lotalizer.
Njoo. Njoo hapa. Panda hapa njoo. Huyo. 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 Mpe Yesu makofi Bwana. Jesus. Jesus. Mama, mbona unalia? Unalia nini? Unalia nini mamangu?
Oh, namshukuru Mungu. Oh, Mungu nakushukuru. Oh, nimekuwa na Yesu ukifanya.
Oh.
Oh, asante. Asante. Asante.
Ulimuona baba huyu wakati analetwa na mke wake hawezi kutembea? Hawezi kuongea? Ndugu Paulo, tuambie tena jina lako naitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Paulo Lotalizer, naishi Bara.
Hallelujah! Na ulikuwa huwezi kutembea kwa muda gani?
Nimepata stroke mwaka 2000.
Mwaka 2000 ukapata stroke.
2014.
2014.
Ndio. Nikarudia tena mara ya pili mwaka 2015.
My God.
Nikarudia tena mwaka 2017. Sasa nahitajiwa niende Muhimbili kwa ajili ya kwenda kupimwa tena.
Yeah.
Basi, lakini namshukuru Mungu.
Sasa unatembea vizuri. Mpe Yesu makofi. Mama njoo hapa. Mama njoo hapa. Njoo baba, leta na kiti chake atulie sasa hapo. Yuko huru. Leta na kiti chake akae. Huyo. Mama njoo hapa. Mpe baba akati hapa. Mpe aketi hapa sasa. Sema amina. Njoo mama. Bwana aliniambia watahadharisha watoto wangu wakusikilize kwa makini napoanza ile somo.
Maana tumeshamaliza hilo somo. Na mimi nikakusisitiza. Na kabla hapo nikakwambia, angalia unapoletewa roho za watu mbele zako, huo unanena neno kutoka kwa nani? Nataka nikwambie, unavyoona huyo amefunguliwa na mizimu, huyo anafunguliwa dhidi ya uonevu, amepigwa stroke kama alivyoeleza. Katika ulimwengu wa roho, wakati napoenda kuomba, hakuna mtu atashikiliwa tena katika maisha yako. Bwana ananiambia wadada wengi waliokuwa wamesimama na mama askofu wao hapa, wengine wakaleta sadaka zao, wengine kwa kweli naona mtu ameleta sadaka ya shilingi 500, mwingine 1000, mwingine 2000. Bwana akaniambia ni kwa vile hata uchumi wao umeharibiwa, kwa sababu hawaolewi, hawaoi, kwa sababu kuna nguvu ambayo ina halali ya mizimu. Wakati nitakapokuwa naomba leo, ni siku yako ya kufunguliwa binti, kijana, katika jina la Yesu. Mama, baba amesema yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali.
Ndio mtumishi.
Na ameanza kupata matatizo tangu mwaka 2000.
Ndio.
Kupata stroke. Nataka niambie, una neno gani la kusema baada ya kuona Mungu amefanya haya mambo?
Mimi namshukuru Mungu, namrudishia sifa na utukufu kwa sababu ni yeye pekee yake ametenda.
Ndio. Uliwahi kuja kanisa hili?
Sijawahi mtumishi.
Ndio mara yako ya kwanza?
Ndio.
Ndio, ndio. Mungu anawapenda sana.
Amina mtumishi.
Na amewaleta kwa kusudi.
Amina.
Na hii ni ishara ili Mungu amtumikie mahali hapa.
Amen.
Maana anataka kufanya mambo makubwa. Si kwa sababu wengine walikuwa wezi, lakini nataka nikwambie agano. Sema agano.
Amen.
Agano. Mungu amewaleta na hizo ndio saini zake. Ili kutoka mlivyoharibiwa maisha yenu, mali zenu, kutoka sasa ili Mungu aanze kuwafidia.
Amen.
Aanze kuwainua.
Amen.
Muishi kama zamani mlipokuwa mmeoana mkiwa vijana wadogo wadogo.
Amina mtumishi. Asante.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Baba, asante. Asante kwa kumfanya mwanamke huyo avumilie mengi. Amekuwa na kilio cha ndani kwa sababu yale mapito aliyopita. Lakini Mungu wa rehema, asante kwa kumtunza na kutunza ndoa yake. Libarikiwe jina lako uliowaleta kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Mnaweza mkarudi polepole mkakaa hapo tukamuinua Mungu. Mnaweza karudi polepole. Mwache tu baba, nendeni tu. Umenyimwa hata kuendesha gari. My God.
Kuendesha gari.
Umenyimwa kuendesha gari kwa sababu ya hali iliyokuwa nayo.
Kabisa.
Lakini kutoka sasa baba umeshafunguliwa.
Ndio. Amina mheshimiwa. Mungu.
Na kutoka sasa utakuwa na amani ya ajabu. Na utakuwa unakuja kumwabudu Mungu hapo ukiwa una drive mwenyewe.
Amina. Nitakuja mheshimiwa. Nitakuja.
Hallelujah! Wakati mwingine watakuja wakiwa wamejiandaa kuja kushuhudia na kumuinua Mungu aliye hai. Sema Mungu wetu yu hai. Tena anaishi na yuko mahali hapa. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalitukuza na kuliinua jina lako kwa sababu ya fadhili zako kwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya mizimu uliowanyang'anya watu hawa vibali vyao katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, na matokeo yake ukaachilia mapigo na mapito magumu, na kuamuru sasa hauna uhalali tena juu yao. Mizimu ya ukoo, mizimu ya majina, Baba, naomba ushushe moto wako kutoka mbinguni kama alivyokuita Elia, na uliposhuka Bwana uliteketeza wale maadui. Na Bwana, naomba ushuke Ili uteketeze maadui walioshikilia majina ya watu hawa, hata kama walikuwa yana uhalali fulani. Kwa sababu wewe unapita kwa rehema zako, shuka na moto wako Bwana, kukatilia mbali. Come out. Mungu anapita kwa ajili ya majina yaliyoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Majina uliopewa na shangazi, uliopewa na bibi kwa kujua au kutokujua, majina ya ukoo, majina ya kibiashara ambayo hayatokani na Mungu. Kwa jina la Yesu, Bwana anapita na moto wake. Majina ya mizimu, nimepewa mamlaka juu ya mizimu, hauna uhalali. Ndio maana watu wamemkimbilia Kristo, na saa ya Mungu imefika ya kufunguliwa kwao. 1, 2, 3, haribika, fire out, out. Majini yaliyoshikilia miili yao, majini yaliyoshikilia nyota zao, majini yaliyoshikilia watoto wao, majini yaliyoshikilia ndoa zao, out, come out, out. Majini yaliyoshikilia biashara yako, majini yaliyoshikilia nyumba yako, majini ya chuma ulete, mikataba ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho, mikataba ya kesi kwenye ulimwengu wa roho. Out. Kanda rama robo saka. Out. Waliokuibia safari zako za kutoka, hiyo ni mizimu imezuia, imezuia njia zako usitoke. Ulikuwa ni mtu wa kutoka, ulikuwa ni mtu wa kufanikiwa, ulikuwa ni mtu wa kuharaka. Kwa jina la Yesu, out. Come out. Mamlaka ya jina la Yesu, nafuta jina lako kwa moto. Libaki jina la kawaida, libaki jina la utukufu wa Mungu, lisifuatiliwa na roho yoyote. Hilo jina lako uliopewa na bibi, uliopewa na babu, uliopewa na ukoo, uliopewa na familia. Out. Come out. Come out. Halitasimama. Come out. Wasaidieni. Ninaona mizimu iliyoshikilia uzao, wanasema wao walikuwa wanahusika na uzao, wameshikilia uzao. Natangaza juu ya uzao kwa jina la Yesu, zile cheni, zile cheni, zile cheni zilizofungwa kwa ajili ya ulimwengu wa roho, zile cheni za mizimu, out. Come out. Naona mabinti waliofungiwa cheni na mizimu, wanaambiwa hawatatoka. Hata ukipata mchumba na kupata tafsiri mbaya. Mizimu, mizimu ya majini, mizimu ya majini, mizimu ya uchawi, mizimu ya wavu, mizimu ya mauti. Out. Out. Unajua kuzimu imetaharuki, kuzimu inaachilia watu. Naomba usishangae, mizimu inaachiliwa, haki yako zinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana Mungu anafungua kitabu, anaangalia ukoo wako, anaangalia uzao wenu, anaangalia mahali ambapo mlizuiliwa. Wengine walizuiliwa kutokuishi miaka mingi. Kwa jina la Yesu, out. Kuna mtu anaonaga kwenye ndoto, anaona kwenye ndoto kuna bangili kama pete, pete ya ndoa, lakini anaiona kwenye kitovu, anaiona kwenye tumbo, anaota, anaona hiyo kitu, alafu anashangaa inakuwaje pete iko huku. Maana yake Bwana anaambia nikwambie, hiyo ni mizimu ambayo inaonyesha ilifunga agano na uzao wenu. Hiyo ni mizimu ambayo imefunga agano. Maana ya ndoa, maana ya pete inamaanisha ndoa. Bwana anaambia umekuwa ukijiuliza hayo maswali muda mrefu. Bwana anaambia hiyo pete yeye ameruhusu unaiona kwenye roho. Unafikiri ananiambia ni kwa sababu mizimu ilifunga agano, ilifanya agano. Kama vile unavyoona mwanamke akiolewa anawekewa pete. Ukimwona ana pete unajua ni mke wa mtu, ni mume wa mtu. Kutoka sasa hayo maagano yanavunjika. Kutoka sasa hayo maagano ya familia, maagano Ya uzao, maagano ya ukoo yanavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Out! Achilia huo uzao, achilia huo uzao upite. Shetani, achilia huo uzao, achilia hicho kizazi, achilia hicho kizazi, achilia watu. Out! Huyu ni Mungu moto ulao. Huyu ni Mungu moto ulao. Aliyetembea na wana wa Israeli jangwani ndio anayetembea leo na kanisa. Ouch! Na kutenganisha na mizimu, na kutenganisha na balaa, na kutenganisha na mizimu, na kutenganisha na balaa, na kutenganisha na mizimu, na kutenganisha na balaa, na kutenganisha na mikosi, na kutenganisha na maskini, na kutenganisha na mikosi. Kwa jina la Yesu. Fire! Madai yote na yang'oa. Madai ya magonjwa, uhalali wa magonjwa kwenye mwili wako, uhalali wa magonjwa kwenye nafsi yako, uhalali wa magonjwa, uhalali wa magonjwa, fungus, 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 fungus. Ouch! Njia zako nazifungua kwa jina la Yesu. Njia zako Bwana nazifungua kwa jina la Yesu. Umauti unaondoka juu yako. Umauti unaondoka kwenye kazi yako. Umauti unaondoka kwenye uzao wako. Umauti unaondoka kwenye ndoa yako. Ouch! Come out. Come out. Riko bo shakabash. Wamekushika ufahamu wako, na amuru ufahamu wako uachiliwe. Na amuru ufahamu wako uachiliwe. Ukutane na watu walio sawa. Ukutane na watu sahihi, ukutane na watu wenye maono. Waritamasatarabasika rikorabatitosatabaridalo ritamasandaridalo ritamasata ritamaritalo ritamasaya ritamakariando soto soto rikatamasika. Out. Mizimu iliachilia mapigo, naona mapigo yanaondolewa. Mizimu iliachilia laana, inaona inaondoka. Mizimu ilishikilia jina usisogee, naona hiyo jina linaachiliwa. Mizimu ilishikilia ndoa na familia, ndoa zinaachiliwa na familia. Mizimu ilishikilia usifike hatima yako, naona inaachia na inakiri ya kwamba tumeshindwa, na inaachilia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa kwa sababu mizimu imekiri kuondoka na Bwana amepiga vita, vitabu vyao vinafutwa, jina lako halitakuwepo huko tena. Na kutoka sasa, nguvu za wachawi, nguvu za maajenti waliokuwa wamejipenyeza kwa njia ya mizimu ya kwenu wakapata uhalali wa kukuloga, nasema kutoka sasa magonjwa yaondoke, uchawi uondoke, laana ziondoke, mateso yaondoke, uovu uondoke, wizi uondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote unapoumwa, hata kama una kansa, hata kama una TB ya mifupa, hata kama una kisukari, hata kama una pressure, hata kama una BP, hata kama una vidonda vya tumbo, hata kama una ukimwi, kutoka sasa magonjwa yote kwa jina la Yesu yaondoke. Hayana halali kwako, hayana halali kwako, hayana halali kwako, hayana halali kwako. Magonjwa hama, magonjwa ondoka, magonjwa kimbia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona Mungu anaachilia utayari kwenye ulimwengu wa roho. Naona Mungu anaachilia utayari kwenye miguu yako ufike. Utayari, pokea utayari. Pokea utayari. Pokea utayari. Pokea utayari kwa jina la Yesu. Utayari wa kufika hatima yako, utayari wa kufunguliwa, utayari wa kuponywa, utayari wa kubarikiwa, utayari wa utumishi, utayari wa kuwa juu. Kwa jina la Yesu pokea utayari. Pokea utayari. Pokea utayari. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Pokea tayari, pokea tayari, pokea tayari. Kwa jina la Yesu, pokea tayari. Mungu anabadilisha jina lako kama alivyobadilisha la Ibrahim, kama alivyobadilisha la Sauli kuwa Paulo, kama alivyobadilisha La Petro alivyobadilisha majina hayo. Naona Mungu anabadilisha jina lako. Jina lako linapewa sifa, linapewa heshima, linapewa kibali, linapewa kuishi, linapewa uo huru, uishi utimilifu, uishi katika utimilifu wa miaka aliyopewa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina linapewa kibali. Karabashaka. Unaweza ukatakasiwa jina lakini hujapewa kibali. Naona jina linapewa utayari, unapewa utayari, unapewa utayari na kibali, na kibali. Kama ulivyoachiliwa utayari kwenye miguu yako, jina lako nalo linapewa utayari. Mailatasakabash. Naona Mungu anakufunika na mafuta yake ya amani. Moyo ulioteseka muda mrefu, naona Mungu anaufunika na amani ili usikumbuke tena mateso uliyopitia. Wewe dada, Mungu anaondoa hayo mateso uliyopita muda mrefu. Mungu anafanya njia usiumie tena. Hayo mafuta ya amani yanapita ndani yako, yamejaa uwepo wa Mungu. Karabasaya karabalota basa. Wengine waliumizwa kwa njia ya giza, wengine wameumizwa, sio kwamba wamekosa, waliumizwa. Naona haya mafuta yanashuka kwenye moyo wako kukufutia aibu hiyo, maana walikutamkia aibu, inafutwa. Walikutamkia aibu kwamba we hutashika pesa, kwamba we sio mtu wa uchumi, kwamba we sio mtu wa familia. Inafutwa hiyo aibu, mafuta ya furaha yanaachiliwa. Marobo bosaka. Wasaidieni mpaka kule nyuma. Unajua huyu ni Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita sasa. Wengine wanaweza kufikiri kila kitu ni pepo. Hii ni nguvu ya Mungu inapita juu ya watoto wake. Marabasika. Uliumia muda mrefu, Mungu anapita anaponya yale majeraha. Marobosaya. Alafu anaachilia amani. Usiogope, Bwana amekushika kwa mkono wake. Kutoka sasa Mungu ameshika moyo wako, amekushika na ufahamu wako. Usiogope, hautaharibika tena. Hayatatokea tena yale yaliyoambiwa yatatokea. Hayatatokea tena hiyo mauti. Haitatokea tena. Haitatokea hiyo kafara. Haitatokea tena. Ritobasaka. Hawatakufa tena. Wale waliokuwa na walilia hawatakufa tena. Mungu anapita kwa wema wake. Hautakufa tena. Yale uliyosema hayatatokea tena. Inarabasaka. Kwa sababu umekaza kumwangalia Mungu. Mungu anaambia hiyo aibu anaiondoa. Hiyo aibu haitakurudia. Hiyo aibu haitakurudia tena, bali baraka zako zitakurudia, bali njia zako zitafunguliwa, bali ofisi zako zitarudia. Kwa jina la Yesu. Marobo saka.